Yeah, bali ni kwamba Simple the Boy huyu hapa tena, washikaji zangu mlinimisi sana na niliwamisi. Hasa ni hivi, kaa kwa kutulia, ndo nimerudi. Hii hapa ni break moja kwa moja kupitia Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Au vipi bwana, leo niko na Mnyamwezi ambaye huwa hana sana stress ya kupiga mashow kwenye umati wa watu wengi. Yeye akipata tu show zake za watu 20, 10, babua show moja kubwa sana na mtoni unaingia, maisha mengine yanaendelea. Huyu hapa namzungumzia Damian Soul moja kwa moja kwenye break. Niko naye, mimi naitwa Simple the Boy, mshikaji wangu. Tuna enjoy. Tuanze zetu bana, stories zetu mbili tatu na nini na vitu kama hivyo. Wrong time kwanza tujaonana mzee wangu. Unaona mambo yalikuwa ni mengi sana. Ni aje ni aje lakini.
Nakumbuka last time tulikuwa kwenye kile kipindi cha COVID imepamba moto. Yeah man, yeah.
Na tulikuwa tunapiga ile unplugged.
Unplugged, yeah. So good man to see you again my brother man. Unaonekana vizuri, unaonekana mama watoto analisha vizuri kabisa. Looking good bro.
Mama watoto upo? Bana Damian, game inasemaje kiukweli?
Again bana, I can't complain, Mungu mwema. Walau kuna moja na mbili inapatikana, kwa hiyo huwezi kusema ni baya, lakini ni nzuri, ila changamoto zipo kama katika biashara yoyote ilivyokuwa na changamoto zake. Yeah, na.
Tukianza kwenye PSI, ni ngoma kubwa sana. Inapigwa media tofauti tofauti, naisikia sana.
Yeah, man.
Moment gani ambayo hatuijui mpaka ile ngoma inatoka?
Moment ziko nyingi sana, lakini niongelee pia kuna moment ya studio, kuna moment ya yani ile creativity ya audio, kuna moment ambayo behind creativity kwamba ile story nyuma ya ile ngoma, lakini pia kuna moment ya sisi kushoot ile ngoma. Kwa hiyo zote hizo ni picture ambazo zinanijia. Cha kwanza nianze kusema kwamba ngoma ni kama short film, lakini hii PS I Love You ni soundtrack ya hiyo movie. Unaposikiza ngoma tayari unaona movie ndani ya ile ngoma. Na simply ni it's all about love, lakini PS I Love You maana yake ni pamoja na hayo yote bado nakupenda. Kwa hiyo mapenzi ndio kitu ambacho mi naamini kimekuwa ndio msingi wa vitu vingi katika kila jambo. Moment nyingine ambayo naikumbuka haraka haraka ni Quick Rocka kwa one of the big inspiration wa hii nyimbo, kwa maana nakumbuka nilikuwa tukifundishana, unajua Quick ana vitu vingi sana najua, na kwa upande wangu mimi najua vitu kadhaa katika mziki. So Quick alichukua hatua ya kwamba mshikaji wangu, huwezi kuwa unapiga gitaa, mimi niko hapa sijui kupiga gitaa. Tumemwona Conboi kajifunza hapa, unaona, na sasa hivi anapiga gitaa, so what about me? Nikamwambia bro, it's all about you na time yako. So wakati namfundisha, nakumbuka nilikuwa namfundisha bar chords. Bar chords ni full chords. So wakati namfundisha hizi bar chords, nikamkumbuka mwalimu wangu wa kwanza aliyenifundisha hizi bar chords, anaitwa Elichi Nyama. Ni mmoja wa wana gitaa wakubwa sana waliowahi kuishi hapa Tanzania na wapo wanafanya vitu vikubwa. So aliniambia tu unapiga tu, kwa maana hizi bar chords mara kwanza kwa watu wanaojifunza gitaa inakuwa ni ngumu kidogo kuzishika, zinatia uvivu. So alinipa jukumu. Sasa nikakumbuka zile kodi mbili, nikamwambia hebu wewe nimrudishe yule mwalimu wangu aliponifundisha iwe rahisi kwake. Wakati naondoka na chords mbili kumfundisha, nikagundua nilichokuwa napiga ni tofauti na ni kama mziki unaolia katika masikio yangu. Yeye kuswitch ya kujua Quick Rocka. Kama nilivyoenda nyumbani nikaanza kuandika huku najiona kwenye position, matukio haya yashanikuta, yashawakuta watu wengi. Nikaamua kwenda pale kwa sababu mziki ni inspiration ambayo inaweza kaanzia kokote, inaweza kaanzia mwanzo kuja mwisho, mwisho kuanza mwanzo, kama movie.
Big shout out kwa watu wote ambao mmeonyesha mchango wenu mkubwa sana kuhakikisha hili jambo linakuwa kubwa, na of course Damian Soul kama ulivyomsikia ameongelea vizuri sana kwa urefu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na mchongo mzima wa ile dude ambavyo limeenda, au vipi bwana?
Yeah, man.
Hata yeye pia amezungumza upande wake kuhusiana na yale ambayo yanamkuta kwenye mapenzi. Hata wewe una mengi sana amekukuta kwenye mapenzi. Ni check kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Simple ya Kiswahili tu, Simple the Boy TZ. Niambie bwana, wewe umekutwa na nini? Labda naweza nikamfikisha Damian Soul pia akapata wimbo mwingine ambao unaweza kukufariji wewe pamoja na yule ambaye alikukwaza au ambaye uko naye mpaka dakika hii hapa.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa uko sahihi kabisa.
Damian Soul, kila mtu waga anajivunia kitu chake kwenye kitu ambacho anakifanya.
Ndio.
Kwenye wimbo ambao umeufanya, Uandishi wako unaupa asilimia ngapi kwa ufupi?
Yeah. 120 mzee, hamna kama hiyo, haijai kutokea. Haijai kutokea. Kwa sababu ni kwamba hiyo ni inspiration, hicho ni kipaji au ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana zawadi yake. Mwingine anaweza kuwa anacheza sana mpira lakini chenga zake ziko tofauti na wapiga chenga wengine. So hizi chenga katika maandishi au story unavyoweza kuangalia ukisikia sio kawaida hii mzee wangu. Hii ni God given talent wanasema.
Damian, kwa mziki ambao unaufanya kibongo bongo hapa, unahisi yale matunda ambayo unataka kuwa kuyapata yanatakiwa yawe kwenye staili hiyo, au unahisi mziki wangu unatakiwa niwe kwenye level fulani ambayo sio ya Damian kwa sasa hivi? Yani kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui kuhusiana na mziki wako kwenye mafanikio?
Mafanikio mimi naamini kwangu ni hatua ndogo ndogo nyingi ambazo zinasababisha watu waone makubwa uliyofanya. Sio kitu kimoja umeamka usiku mmoja ukatokea. So far hatua nilizozipiga mpaka hapa mimi naona kama ni mtu nimefanikiwa sana, kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Before hamna mtu alikuwa ananijua. Leo kuna watu watatu, wanne, watano, laki, hata milioni, sio Tanzania wanakujua. Juzi tulifanya mimi na MX tulikuwa tunaangalia kwenye biashara yetu kwamba hivi hizi digital hivi, hebu nijue watu gani wanasikiliza wapi, nyimbo gani inasikilizwa sana. Nikagundua na mashabiki Australia, na mashabiki German, na mashabiki mpaka Ecuador. Ecuador ni nchi huko North America huko, sijui huko chochoni huko, na watu wanasikiliza. Na nikashangaa nyimbo ambayo imesikilizwa sana sio ambayo nilikuwa naitegemea, labda kama katika hizi hit zetu ambazo zimetokea hapa, labda Tudumishe au Nipenzi featuring Joh Makini au Tudumishe featuring Jinako. Nimekuja kugundua ni nyimbo inaitwa Watoto Wetu, ndio imekuwa na viewers wengi na imekuwa ikitembelewa sana. Ilikuwa ni project nakumbuka ya watoto.
Watoto wetu, taifa letu, watoto wetu, rafiki zetu, yelele ma, iye, iye, yelele, iye mawo, yelele, yelele, iye mawo, iye, iye, yelele, iye mawe, yelele, yelele, iye mawo.
Damian, wewe pia tunakuona unaishi sana Zanzibar, mara kwa mara tunakuona kwenye matamasha na nini na vitu kama hivyo. Ni nini ambacho umekisoma sana hususan kwetu sisi vijana kwenye upande wa maisha ya Zanzibar? Tukitoke kidogo kwenye mziki tuangalie maisha mengine ya kawaida.
Zanzibar kama Zanzibar ni fursa kubwa sana. Kisiwa tu chenye tunacho Zanzibar. Fursa hiyo imejengwa kwa miaka mingi sana, sababu ukiangalia Zanzibar ilikuwepo, ni kwanza ina story kubwa. Unaambiwa Zanzibar nadhani ni kisiwa cha kwanza Afrika, sio kisiwa, yani katika nchi zote za Afrika iliwahi kumiliki TV ya kwanza ilianzia Zanzibar. TV, imagine. Santuri ya kwanza. Santuri yani mziki, yani santuri. Kabla ya CD kuna santuri Afrika, Zanzibar. So Zanzibar imekuwepo kwa miaka mingi sana. Na Zanzibar kwa sababu ya historia yake iliyobeba imekuwa ikileta watalii wengi sana Tanzania. Na ujue kwamba Tanzania moja ya vitu ambavyo vinaingizia pesa kubwa katika taifa hili ni tourism. Utalii Serengeti, utalii wapi. So utalii Zanzibar ni mkubwa, kwa hiyo watu wengi wanakuja Zanzibar na vijana wengi ambao hata hawana shule wanapata fursa ya kutengeneza pesa. Na unajua maisha yetu sasa hivi vijana, ili uweze kuvaa lazima unajua una pesa, ili uweze kuwa na chochote, dream yako yote, mziki, nenda studio sasa hivi siwezi kumuita mtu producer akae pale bila sijampa, lazima ale, anywe, aje pale, na unaelewa vitu kama hivyo. So pesa ndio kitu ambacho kinaonekana watu wanasoma shule waje kuajiriwa wapate pesa.
So nilichogundua katika Zanzibar, imetoa fursa sana haswa katika entertainment. Wageni wengi wanapenda muziki. Kwa hiyo kwa nini Sauti za Busara inaonekana ni kama tamasha kubwa? Sio tamasha kubwa, ni tamasha kubwa mojawapo linaloongoza Afrika. Ni kwa sababu ya watu linalowaleta. Na Zanzibar waweza kukutana na mtu yeyote wakati wowote ambaye hujamtarajia. Pengine ingekukosti sana maisha yako yote kukutana na mtu kama huyo. So
Bana, kama ulivyomsikia Damian kidogo alikuwa anagusia kuhusiana tu na vijana, yani zile fursa ambazo pia zinaonekana au zipo upande wa Zanzibar. Of course pia ni mtu ambaye huwa anahudhuria sana maisha ya Zanzibar. Mimi namuonaga kwenye upande wa burudani, so sikuwa nayajua.
actually Zanzibar ni my second home.
Umeona mambo hayo?
Yaani mimi na eneo langu pia Zanzibar, ni nyumbani kwangu pia. Sio kama naendaga tu, lakini naenda pia nyumbani kwangu.
Kwa hayo matua uliopiga ni haki kuwa na nyumba ya Zanzibar, so issue sana. Au vipi bwana Damian? Umeongea vitu vingi vikubwa, sitaki kuwachosha watu, nataka vikae kwenye kichwa. Jambo ambalo hatulijui kwenye 2020 tunaenda kwenye 2021 ni nini, labda kwa ufupi tu kutoka kwako?
Bana, watu wakae tayari. Nimekuwa na ndoto kwa miaka mingi sana kufanya album. Unajua kuna album ambazo naweza nikafanya kwa dakika, yani kwamba eti kwa dakika, kwa siku naweza nikakamata maproducer wa sasa hivi ambao nawasikia sikia wengi, nikawaambia hizo nyimbo naweza nikatengeneza hata 20. Lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa sio kutengeneza nyimbo nyingi na mimi niwe katika list ya wasanii wanaotoa album. Nataka album yangu itoke katika vile viwango vya kimataifa, ambao nataka nifanye live recording studio ambayo ina cost gharama nyingi sana. Na nimekuwa nikitafuta baadhi ya wafadhili kujua kwamba tunaweza tukafanya. Lakini end of the day huwezi kulaumu watu, kila kitu kina wakati. Nachoamini kwamba nilipofikia na mahali tunapoelekea by 2020, 2021, watu watarajie kupata album kali ya dunia ambayo itakuwa imeshirikisha haswa haswa wanamuziki, kwa maana hatujawapa sana value watu wanaopiga vyombo. Ni kama value yao haipatikani, lakini kwa nchi kama Marekani au nchi zilizoendelea sana katika soko la muziki, unakuta watu wana value sana, na ndio maana unakuta tour ya mtu kama msanii yote anaweza kaa hajui kuimba sana, lakini akipiga tour yake na bendi, hiyo band unashangaa ma backup singer wanaimba mbaya. Unaona, tulikuwa tunaviona hivi vitu sana THT kipromote, leo unaweza kukuta leo unakuta kuna wanamuziki wanapiga. So we don't see that a lot nowadays, lakini ninachokiona kwa 2021 wanione nikifanya tour local. Nataka kwenda Arusha, Mwanza, na wapelekea huu muziki, na hii album itapotoka itaondoka na tour yake. Yeah.
Wakati unasubiria tour ya Damian Soul, endelea pia kunitazama mimi vizuri sana kupitia Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Hapa nilipo panaitwa 255, karibu tu na Escape One, washikaji ambao wameweka mandhari mazuri kabisa na upepo ni safi, vyakula vya kutosha na vinywaji. Au vipi bwana? Hapa pembeni yangu nilikuwa na Damian Soul kama ulivyomsikia. Najua kuna vitu vingi unatamani kuvisikia, of course yupo na ataendelea kuwepo, na tunampa pia muda wa yeye kutengeneza vitu vipya ili tuweze kukutana naye tupige naye story.
Yeah.
Tukimaliza vyote tutakutana naye, tutaongea naye nini tena Damian Soul. Au vipi bwana? Mimi naitwa Simple the Boy, hii hapa ni Break. Next time hapa hapa kwenye mastori mazuri sana. Tuenjoy.